Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya kipekee ya adhimisho ya kuzaliwa na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ili kuja kutukomboa, ili kuja kutuletea uzima, ili kuja kutuletea furaha na kutuletea amani. Tunamshukuru Mungu. Neno lake katika Isaya sura ya 9 na mstari wa 6 linasema wazi kwamba huyu aliyezaliwa yeye ni mshauri wa ajabu. Hakika amekuwa Bwana mshauri wa kanisa lake na taifa letu la Tanzania. Neno la Mungu pia linasema huyu aliyezaliwa yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hakika amekuwa Mungu nguvu za taifa letu na amekuwa Mungu nguvu ya kanisa lake takatifu. Hakika huyu aliyezaliwa, neno la Mungu linasema kwamba yeye ni Baba wa milele. Hakika huyu Mungu amekuwa baba wa taifa letu. Amekuwa mlinzi wetu na mtetezi wetu kwa taifa letu. Ndugu zangu, tunamshukuru Mungu kwamba huyu aliyezaliwa ni mfalme wa amani. Mfalme wa amani. Na hakika yeye amekuwa asili ya amani ya taifa letu na amani ya kanisa lake takatifu hapa Tanzania. Na kwa sababu yeye ni mfalme wa amani, nami kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, nawatakia Watanzania popote mlipo amani tele, furaha tele, uzima tele katika maadhimisho haya ya Christmas hata na mwaka mpya ujao punde. Na ninamuomba Mungu kwamba yeye ambaye ni mfalme mwenye nguvu awe nguvu za taifa letu kwa kutuwezesha kupata mapinduzi ya mioyo yetu, ili walio gizani watoke gizani na kuja nuruni, na wale wote wanaojihusisha na vitendo viovu kama vile ukatili wa kijinsia wa aina yoyote ile, Mungu awape mapinduzi kutoka kwenye ukatili na kuwa watu wa amani kama Mungu wetu alivyo wa amani. Mungu alete badiliko kwa watu waliopotea, wasiomjua Mungu, ili wajulikane na Mungu, na hivyo badala ya kutenda matendo ya kishetani watende matendo yanayomfanania Mungu aliye Bwana na mkombozi wetu. Watanzania, nawatakia heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya. Amen.
Ya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe, mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Rumika Charles. Naabudu katika kanisa zuri la Bethel Revival Temple liko Mwembe Songo. Leo ni siku ambayo tunakumbuka siku ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita. Tumeipokea kwa furaha. Kila mtu anafurahi katika siku ya leo. Lakini katika kufurahi huku tunatakiwa kukumbuka kile ambacho Yesu amefanya katika maisha yetu kwa kuja duniani. Ameleta ukombozi, ameleta amani, ameleta furaha, ameleta nguvu na ushindi katika maisha yetu. Ni wito kwa watu wote, ninawaalika watu wote kuweza kutambua mapenzi ya Mungu katika maisha yao na kuweza kukubali kumpokea Kristo ili afanyike Bwana na Mwokozi, na wao wote wapate kushiriki na kufurahi pamoja nasi katika siku ya Christmas na siku nyingine zote za maisha yao. Mbarikiwe sana.
Asante. Kwa majina naitwa Horace Yohana Mzee, ni mshirika wa TAG Bethel Revival Temple hapa Morogoro. Siku hii ya leo imekuwa siku nzuri sana kwetu na kwangu pia, kwa sababu huyu Yesu aliyozaliwa siku hii ya leo Amefanyika Mwokozi kwa maisha yetu. Na hii Christmas kama Yesu hayuko moyoni mwako, inakuwa haina tofauti sana na siku ya kufa au siku ya kuzaliwa kwa watu wengine. Kwa hiyo kuzaliwa kwake Yesu kuna maana kubwa sana kama atazaliwa katika moyo wako. Na waasa vijana na ndugu zangu wengine, tumpokee huyu Yesu. Wakati tunafurahia Christmas kama sikukuu, lakini pia inabidi huyu Yesu azaliwe maishani mwetu. Mungu awabariki sana, nimefurahi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.